Mtazamaji, karibu katika chaneli yetu. Tupo katika mwendelezo wa masomo yetu ya kompyuta na leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza blog au jinsi ya kudesign blog. Vitu vya kuzingatia ili kutengeneza blog. Kwanza lazima uwe na idea. Kwa nini utengeneza blog? Kwa ajili ya nini? Je, wewe ni mtangazaji au mwandishi wa habari? Tengeneza blog kwa ajili ya habari. Wewe ni daktari, tengeneza blog kwa ajili ya masuala ya afya. Wewe ni mwalimu, tengeneza blog kwa ajili ya masomo ya shule, whatever. Au basi una interest na blog, lazima uwe na idea ya kutengeneza blog. Kitu cha pili, lazima uwe na email au lazima uwe na Gmail account ili utengeneze blog. Na kitu cha tatu, lazima uwe na jina la blog. Sasa basi, kama una hiyo vitu vyote vitatu, hebu tujifunze kutengeneza blog ndani ya muda mchache sana, na utaelewa baada ya somo hili. Nadhani utaelewa kutengeneza blog na utaanza sasa blog, kwa sababu blog ina siri yake ndani. Okay, tuende kutengeneza blog. Tunaanza. Ukiwa unaanza kutengeneza blog, lazima uwe na vifaa kama vifuatavyo. Lazima uwe na kompyuta au lazima uwe na smartphone, naita simu. Kwa hiyo basi, kwa wale wenye kompyuta, kwa wale wenye simu, hebu mfuatilie mafundisho yangu ili mjue kipi kinaenda kufanyika. Lazima uwe na bando au tunaita MB kama mtaji. Baada ya hapo, tunaanza kufungua. Unaenda kwenye search engine yoyote. Search engine ni system ambayo inakusaidia kusearch kitu chochote ambacho kinakuwa kwenye server zingine au kwenye mtandao. Basi bana, mimi kwenye search engine yangu kutumia Opera Mini. Therefore utaingia kwenye Opera Mini kama inavyoonekana hivyo. Mimi utaingia kwenye Opera Mini. Utaingia kwenye Opera Mini. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kusearch, utasearch neno linaitwa Blogger.
Baada ya hapo itakubidi uclick sign in. Sign in kwa ajili ya kujiunga na Blogger.
Blogger.com. Therefore tuna sign in. Ukisign in itakubidi uandike email. Ukisha click sign in itakuletea option ya kujaza email. Sasa ikiwa kwenye search engine yako unatumia email mara kwa mara, itakudirect moja kwa moja pale kwenye email yako. Kama utahitaji kutumia account nyingine, utakuja hapo ameandika ongeza account, manake utalogin kwa account nyingine. Na kama unahitaji kulogin kwa account hizi hizi zilizoko hapa ambazo ni za kwako, yawezekana unazitumia mara kwa mara account yako, unaweza pia ukalogin kwa account hiyo hiyo. Kwa mfano mimi nitatumia account hii ambayo nimeandika Slay Magesa. Hii account nitaitumia kwa ajili ya kufungulia account yangu ya Blogger na kwa ajili ya kudesign Blogger. Nadhani baada ya click Slay Mapunda, then imeniletea option kama je, email yangu ni Slay Mapunda, ni Slay the Cute or whatever. So email yangu ni Slay the Cute. Okay, fine, nitabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, wananiletea option ya kuweka password. Itabidi ni click sign in, sababu na agree password ndio yenyewe. Nita click sign in. Lazima uweke password. Kama huja save password, lazima uweke password. Kwa hiyo hii password ndio ambayo nilikuwa nimesave. I have to sign in. Nikisha sign in, Blogger utaniletea confirm your profile. Hivi ndivyo itakavyokuja. Then nahitaji ku continue as a blogger. Display name nahitaji ku hapa, kwa mfano you will be seen as, yani blog yangu watu watakapokuwa wanaiona kwenye upande wa admin watakuwa wananiona kama nani. Maana yake inabidi niweke jina la blog. Maana yake for example, jina la blog yangu ni Mtazamo News. Mtazamo News. Nita continue as blogger. Click here, continue as blogger. Therefore, I will continue as blogger. Wow. Tayari baada ya continue kama blogger, wataleta option zingine ambazo zitanisaidia mimi moja kwa moja kwenda kutengeneza blog. For example, hapa wameniletea kumbuka kwamba create hapa wameniletea wanaambia create blog. So nita create blog, nita click create blog. Baada ya create blog wataniambia kwamba title ya blog, title ya blog yangu ni ipi? Therefore, title ya blog yangu ni Mtazamo, nayo naandika herufi kubwa, I'm sorry, ni Mtazamo News. Baada ya hapo itabidi niandike address kwamba mtu akitaka kutafuta blog yangu ataipataje, kwa sababu akiandika Mtazamo News hawezi kuipata, ila Mtazamo News ni jina tu la blog. Hivyo basi takiwa aandike address ya blog. For example, kama blog yangu ni Mtazamo News, lazima iwe labda ni mtazamonews.blogspot.com. Mtu akiandika vile ataweza akapata blog yangu. Sasa mimi nitaandika oh my God, I'm sorry, herufi ndogo, nitaandika ni checking address visibility. Ukishaandika address ambayo address yako lazima iwe ina mahusiano sana na email. Therefore, kama email yako ina exist, lazima address yako visibility yake itakuwa available. This blog address is available. Utapewa tick hapa, this address is available. Therefore, baada ya kuwa umepewa tick address is available, inabidi sasa uende kwenye create what? Create blog. We are just now creating a blog. Mtazamo News was successfully created. Wow. Our blog is now oh fine. My God. Tayari ukiangalia this my blog is now fine. Ukiangalia tayari blog, yani kwa step hizo tu tayari blog yangu imeshakamilika. Have you seen? Hey, very fantastic. My God. Huu ni muonekano wa blog, muonekano wa blogger. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unaendesha blog tunakuita blogger. Wale wote ambao wanaendesha blog tunawaita blogger. Kwa hiyo basi blogger lazima awe na panel yake kama admin. This is the admin panel. Hii ni panel kwa ajili ya admin, kwa ajili ya kupost. Then in case labda ukiangalia hapa we have post. Admin akiwa na post anaweza akaposti kwa kutumia hii sehemu. Ameandika hapa new what? New post. Atakiki new post then ataposti habari. Au ukiangalia we have status, we have comment, we have hands. Hapa ndo sehemu yenyewe hapa, sehemu ya kupigia pesa hapa, earnings, sehemu ya kupigia pesa hapa. Wale wote wenye blog hapa ndo wanapigia pesa hapo. Okay. Kuna page, upande wa page kuna layout kama unataka kuseti muonekano mzuri wa blog. Pia nitafundisha jinsi ya kuseti muonekano wa blog. Kuna theme. Pia nitafundisha jinsi ya kubadilisha theme. Kuna setting. If you want further settings, you can go to the setting part on your panel. Therefore, let's visit your blog now as a visitor. You can get on into a blog as a visitor, and you can get into a blog as an administrator. Therefore, if you want to view how your blog will be seen by a visitor, jinsi gani blog yako itakuwa inaonekana kwa traffic, tunakuja kwenye sehemu inaitwa view blog. Yeah, hii ndio itakuwa blog yako jinsi inavyoonekana. Mtazamo News. Japokuwa Muonekano wake sio mzuri sana. Nitafanya jinsi ya kuweka muonekano mzuri wa blog baadaye. Naomba endelea kunifuatilia. Then tumefika mwisho wa kipindi chetu. Please, if you enjoy my video, do not forget to press subscribe button or to like or to press notification button in order to get more video or not be notified when a new video is uploaded to our YouTube channel. Please, hello, bye.